Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, na enyi ambao mmeamini, sallu alaihi, mtakieni rehma juu yake, wasallimu, na amani, taslima, moja kwa moja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika wake wanamsalia au wanamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni na yeye kumtakia rehma na amani. Hiyo ni aya katika Suratul Ahzabi aya nambari 65. Maana salati ala rasulillah, maana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari, qala Abul Aliya, amesema Abul Aliya, salatullahi ta'ala thanauhu alayhi, Allah amesema hakika Allah na mtume, Allah na malaika wake wanamswalia mtume. Sasa salatullahi ala rasulillahi maana yake nini? Salatullahi ta'ala, swala ya Allah mtukufu kumswalia mtume, maana yake ni thanauhu alayhi, kwamba Allah humsifia sifa zake Allah anazomsifia mtume inda almalaikati, mbele ya malaika. Yeye anamswalia kwa kumsifu mbele ya malaika, kwa sababu kawaida ya sala ni dua. Sasa Allah yeye hamuombei dua mtume, aiomba wapi? Na yeye ndiyo aombwaye. Kwa hiyo yeye anaposema anamswalia mtume, manake anamsifu mbele ya malaika wake. Ndio salatullahi ala nabii, inna Allah malaikatahu yusalluna. Kwa swala ya Allah kwa mtume manake ni kumsifu, thanauhu alaihi, ni kumsifia mtume inda almalaikati. Ama wa salatu almalaika, ama swala ya malaika wao wanapomswalia mtume, manake addua, wao wanamuombea dua, kama sisi tunaposema Allahumma salli ala Muhammad, manake Mwenyezi Mungu mmiminie rehma na amani Muhammad, ni dua unaomba hiyo, kumuombea yeye. Kwa hiyo swala ya malaika kumuombea, kumswalia mtume wao ni dua, wanamuombea dua. Wakala Abu Isa at-Tirmidhi, na akasema Baba Isa Tirmidhi, warawa au ruwiya an Sufyan Thauri, imepokewa kutoka kwa Sufyan Thauri wa ghairuhu, na wengineo, au wa ghairihi, na wengineo, imepokelewa wa ghairi wahidin, na wengine asiyekuwa mmoja katika maulama min ahli ilmi, katika wanavuoni kalu wamesema hivi: salatu rabbi, swala ya Mola wetu, salatu rabbi, swala ya Allah ya Mola wetu Allah kwa mtume wake, arrahma, ni zile rehema. Kusema anamswalia manake anammiminia rehema. Wa salatu almalaikatu alistighfari, na sala ya malaika wanapomswalia mtume manake wao wanamuombea maghfira. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, wal maqsudu, makusudio min hadhihi alaya, ya aya hii ni kwamba anna Allah subhanahu, kwamba Allah aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka, akhbara ibadahu, amewaeleza waja wake, bimanzilati abdihi, amewaeleza nafasi ya mja wake mtume aliyonayo, kwamba mtume ana nafasi kubwa. Manzilati abdihi, anabainisha nafasi ya mja wake, wa nabiyihi, na mtume wake, indahu, kwake, fil malai al-a'la, katika viumbe wa juu, kwamba anamsifia huko, kuonyesha kwamba huyu jamaa anatajwa huko katika daraja ya juu sana. Biannahu, ya kwamba yuthna alaihi, anasifiwa inda almalaikati almukarrabina, mbele ya malaika ambao walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa anna almalaikata tusalli alayhi, na kwamba pia inaonyeshwa kwamba malaika wenyewe na wao wanamuombea huyo swala na salamu. Thumma, kisha baada ya kutueleza hayo kwamba huko juu anasifiwa na malaika wanamuombea dua, amara taala, pia akawaamrisha Allah mtukufu ahla alalami alasufli, watu au viumbe wa ulimwengu huu wa chini, kwa maana duniani, nasi akatuamrisha bisalati wa taslimi alaihi, kumtakia rehma na amani juu yake. Lengo nini? Liyajtamia thanau alaihi, ili zikusanyike zile sifa kwake, min ahli alalamaini, kutoka kwa walimwengu wa ulimwengu miwili, alulwi, kutoka kwa ulimwengu wa juu ambao ni malaika huko wanamsalia, wasufuli, na huu wa chini ambao ni kina sisi duniani, jamii sote tukusanyike pamoja katika amri hiyo. Wakad jaa fi dhalika, na imekuja katika jambo la kumswalia Mtume ahadithun kathira, hadithi nyingi tu. Wanadhkuru ba'dhuha, tutataja baadhi yake, fima yali, kama hivi ifuatavyo. Kwanza, rawa Muslim, amepokea hadithi Imamu Muslim an Abdullah bin Amr, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimwendee na baba yake, annahu, kwamba yeye samia Rasulullah, alimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hivi: man salla alayya salatan, atakaye niswalia mimi swala moja, kwa maana atakaye niombea sala na salamu mara moja, sallallahu alayhi, atamiminiwa rehma juu yake na Allah, biha, kwa swala yake hiyo, ashra, tarehemewa mara 10. Na jamani, tungekuwa twaifuata hii, basi malalamiko mengi ambayo tunayo duniani tusingelalamika, kwa sababu viumbe sisi tumeumbwa na tumepangiwa kuishi katika sehemu tano, lakini kuu ni mbili. Sehemu kuu ni mbili. Sehemu ya kwanza kuu ni kuishi ulimwenguni hapa tulipo, lakini badala ya hapa kuna maisha mengine ya mbele tunapokwenda huko. Maisha yote hayo mawili, ili binadamu au viumbe waishi, tunahitaji sana kupata rehema za Allah, ndio tunapata kuishi hapa. Tunahitaji rehema zake, na huko pia tunahitaji rehema. Tuko pamoja eh? Hakuna rehema basi hakuna maisha, ni vurugu tu. Sasa duniani twahitaji sana, jua hivyo binadamu kwamba wahitaji sana kupata rehema ya Allah ili hapa duniani uishi kwa salama. Sasa utaniuliza zapatikana wapi? Duka gani? Hakuna duka za uzwa hizo, zapatikana kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi swala moja tu, sallallahu alayhi ashra, Allah anammiminia rehma, anakurehemu mara 10. Ukimswalia Mtume mara moja unapata rehema 10. Rehema manake nini? Kwenye hadithi al-Qudsi Allah anasema rahmati yaghlibu ghadabi, rehema zangu zinashinda ghadhabu zangu. Yaani wewe ukipata rehema za Allah, basi rehema za Allah faida zake, miongoni mwa faida zake zinazima ghadhabu za Allah. Tukisema ghadhabu wengine hawajui, hasira. Yaani kama kuna kiumbe alishakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano Allah tuhifadhi, lakini kama kuna kiumbe alishakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya jambo, kwa jambo hilo ikawa ni sababu ya kupatikana rehma zake Allah, hizi hasira zinafutika, zinakufa. Ndio akasema yaghlibu ghadabi.
Kumbe ukipata rehema za Allah, hasira za Allah zinakuwa hazifanyi kazi, si ndio? Haya, ikiwa hasira za Allah hazifanyi kazi, za wengine maanake duniani hapa wewe unasumbuka na mengi, sema bwana wapo wana hasira wanasumbua, sindano wanasumbua, sindano. Ikiwa hasira za Allah hazifanyi kazi kwenye rehema zake, maanake rehema za nini? Hasira za mwanga, hasira za hasidi, sijui shetani, sijui nani, sijui nani, ndiyo zaidi hazitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo cha msingi ekosa vijana na sekondari, wewe ili kuepuka na kufanya jambo ili mashaka ya kuondokee, mswalie sana Mtume sallama ili upate rehema nyingi ziweze kuzima ghadhabu za Allah, zizime na hizo za wengine, utaishi salama. Lakini tumswalie wengine mpaka funguo sita, mpaka mfunguo sita, au sio? Na karibu upo karibu tu. Na wengine mara 15 kwa siku nzima, kwa siku nzima mara 15. Sawa, si chache, 15 mara 10 ngapi? 150, si ndio? Kwa hiyo wewe kila siku unachuma rehema 150. Wewe una kazi gani bwana? Kidogo sana hizo. Tena huyu ni kwa sababu akimaliza kuswali ndio ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aje Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, mara tatu hapo Fatiha. Kwa hiyo akapata mara tatu, mara tano, tatu mara tano, si kwa swala tano.
Na wengine labda swali jamaa.
Na hivyo aswali jamaa. Tuko pamoja? Jamani, tunatakiwa tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achana na wale watu wanaokwambia wewe humswalii Mtume, kumbe wenyewe ndio hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani washindwa na nini wewe kwa siku moja? Masikini tena, masikini fukara, wakosaje kumswalia Mtume mara 1000? Tuona hii kwa sababu uswali ndio maana hujazoea, utaona nyingi. Washindwaje kwa siku kupata salatu ala nabii 1000? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe kwa siku ukipata salatu ala nabii 1000 ni sawasawa na kusema umetengeneza rehma 10,000, kwa sababu swala moja kwa rehema ngapi? 10. Kwa hiyo 1000 mara 10 utakuwa kila siku unatengeneza rehema 10,000. Shekhe, na rehema za Allah zinashinda nini? Ghadhab zake. Hao wengine ghadhab zao ndio zaidi hazifanyi kazi. Hutolalamika sana mashaka. Si kwamba mashaka yatakuwa hakuna, yapo, lakini hayatakusokota. Watabakia na hasira zao, lakini hasira zao zitakuwa hazifanyi kazi. Lakini unahangaika, si ukamtafute mtu akusomee rukia, akusomee nini, akufanyie hirizi, eti wakufanyie kinga. Kinga ni hizo, si uende kwa mtu akufiche. Wafichika vipi wewe? Soma salatu ala nabii. Yani wati adhkari wanafananisha, huu ni mfano unaotoa na faida za salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa na sehemu upo kwenye bwawa la maji, kwenye bwawa la nini? La maji. Halafu kwenye lile bwawa la maji au hodhi lenye maji umo ndani, kwenye hodhi lile ikawa watu wanakuja wanarusha mamoto mle ndani ya maji, majinga ya moto wanaingiza mle, vyuma vya moto wanatia mle. Vinafanyaje vyuma? Vinazimika, eh? Lakini pamoja na kuzimika, yale maji si yanakuwa hot, si ndio? Yatafika pale atakuunguza.
Si ndivyo? Mbona mwaguna tu? Toka maji yale, kwa sababu yanaingizwa mamoto, toka yatakuwa baridi, yataanza kutoka baridi mpaka yatakuwa yenyewe yanaunguza mwenyewe, utakuwa kuyashika uwezo. Tuko pamoja eh? Huu ni mfano kwamba wewe uko duniani unaleta adhkari nyingine za kawaida zinakukinga kama uko kwenye maji. Ukiletewa mabomu ya uadui yanazimika, lakini hayo maji yenyewe yanafanyaje? Yanapata moto, mwisho wake utakushindwa hata kukaa. Salatu ala nabii ni sawa sawa na kwamba yale maji yanaingizika, baada ya yale kuna maji yanafanyaje? Kila siku yanapoza. Yani sasa nakusema kuna feni inayapoza yale maji yasiweze kufanyeje? Kupata moto. Kwa hiyo unakuta hayawezi kupata moto, na utakuwa uadui unazimika, hasira za watu zinazimika, na wewe utaishi katika hali ya salama. Salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, warawa Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume rehma na amani juu yake, qala, amesema, aula nasi bi, watu watakaopata kipaumbele kwangu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni wale ambao aktharuhum, waliowazidi wengine, alayya salata, kwangu mimi kunisalia. Tulipita huko nyuma, kuna utaratibu wa kuongeza adhkari eh? Nakumbuka mnafanyaje? Mnaitikia haya ndio, mnafanyaje? Kumbe hamkumbuki na tumepita juzi tu. Unaleta adhkari unasema adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Si mnakumbuka tulitoka hapa nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali sala asubuhi, akatoka nyumbani kwake kamwacha mkewe kwenye msala, shamba za kuswali anakumuta nyuradi. Mtume kaenda na pirika zake karudi, baada ya masaa kadhaa kamkuta mama yetu yuko bado anakumuta adhkari. Wewe unafanya kama hivyo? Wewe unapoteza kikao kama hicho akamda kama huo? Huna, wewe unakimbilia tu mapembe basi. Aliporudi amuuliza, pale nilipoondoka toka hata muda ule bado uko hapa hujaondoka? Anamwambia naam. Akamwambia basi mimi nimesema baada hapa nilipoondoka, kabla kuondoka nilisema maneno machache tu, lakini yanalingana na hayo uliyosema toka wakati huo mpaka muda huu. Kaambia nimesema subhanallah adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kali, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maanake umeleta subhan adada khalqi kwa mujibu wa idadi ya viumbe. Jamani, idadi ya viumbe vingi, hiyo sensa aijua Allah mwenyewe. Binadamu wako wangapi? Sisimizi wangapi? Nyoka wangapi? Sijui utitiri wangapi? Sijui funza wangapi? Sijui kuna vidudu, sijui samaki nani, adada khalqi, nyota, sijui nini, zote ni katika khalqi Allah. Kwa hiyo Mtume anasema aula nasi bi, watu watakaopata kipaumbele kwangu kuwaombea na kuwasimamia yauma alqiyama, siku ya Kiyama, ni wale aktharuhum alayya salata, wale watakaowazidi wengine kwangu kunisalia. Kwa hiyo fanya mashindani ushinde wengine, lakini shekhe, ujue kuna watu wazikumuta hizo hata 100,000 kwa siku watu wanapiga. Sasa we kama watakashindana, shindana uzuri, na ndio kwanza watakaanza sasa mazoezi, maana hujazoea. Ukifanya 10 tu wasinzia wewe, una nyingi. Sasa wewe mfano upige 100,000 au sio? Alafu uzikumute 100,000 adada khalqi, shilingi ngapi hizo? Kwa hiyo watu watakaopata kipaumbele kwa Mtume sallama kuombewa na kushughulikiwa ni hao. Allah tujalie, lakini hatatujalia kwa kuitikia amina tu atatujalia kwa kufanya vitendo.
Kala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi hii ni hasan. Ay yani Mtume amesema ahaquhum bishifaatihi, wale watakaostahiki kupata shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabuhum majlisa minhu, na ambao watakuwa karibu na Mtume kimakazi, watakuwa karibu na Mtume sallama, ni wale ambao watawazidi wengine katika kumswalia, sio mfunguo sita mpaka mfunguo sita tu. Warawa Abu Daudi, na akapokea Imamu Abu Daudi biisnadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, la taj'alu qabri ida, msilifanye kaburi langu ni sherehe, kwamba matukuzana huko misafara kwa misafara twenda zuru kaburi la Mtume, kama vile unavyoondoka sikukuu wapi, Mnazi Mmoja, au sio? Na kwenda kukutana pale mkijilia chipsi na mengineo. La taj'alu qabri ida, msilifanye kaburi langu ni sherehe kama sikukuu. Yani wewe tena maulamaa hii wamefasiri tafsiri tofauti jamani, eh? Wamefasiri ida, wengine wakafasiri kwa maana kwamba wewe usilifanye kama sikukuu, kwa maana wewe huendi kwenye kaburi la Mtume ila mwaka mara moja, si ndio idi tayari, eh? Wengine wakafasiri kwamba yani ile kwamba wewe ufunge safari kwenda kule ndiyo idi yenyewe, halitakiwi kufungiwa safari. Zote tafsiri wapita maulama, eh? Wengine wameona yatakiwa kulitembelea, na kwa hadithi hii hii aliposema msilifanye idi, manake usikae sana ikawe mwaka mara moja kama vile idi. Wengine wakafasiri kwa maana ida, kwa maana ndiyo kufuatwa kama vile sherehe, ndio watu wanakwenda kulitembelea, na wakajengea ushahidi kwamba Mtume akasema haifai kufunga rehali ila kufunga safari kwa ajili ya kufuata misikiti, eh? Lakini safari nyingine wakaona kwamba haifai hata hiyo nayo wakaona si haifai. Kitokezea umekwenda kule ndio utazuru. Tuelewana? Haya. Wanasema msilifanye kaburi langu ida, wasallu alayya, niswalieni tu huko huko jamani, si lazima mje huku kama idi bwana. Fa inna salatakum, kwa sababu swala zenu tablighuni, zanifikia haithu kuntum, popote mlipo. Na hii inaonyesha zaidi tafsiri kwamba hapa ida ni ile kulifuata kaburi, eh? Sasa haina haja kwamba muje huku kile mfunge safari muje, mie huko huko mkinsalia nafikishiwa swala zanifika. Kwa hiyo isiwe sababu kwamba mimi simswalii kwa sababu kashakufa na mimi siwezi kwenda kule. Popote ulipo swala zinamfika tayari, eh? Ya nne, warawa Abu Daudi, akapokea Abu Daudi wa Nasai na Nasai an Ausi, kutoka kwa Ausi radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, inna min afdhali ayyamikum, hakika miongoni mwa siku zenu bora. Inna, hakika, min afdhali ayyamikum, miongoni mwa siku zenu bora, yaumal jumaa, ni siku ya Ijumaa. Katika siku bora za wiki ni Ijumaa. Kwa hiyo faakthiru alayya, nikithirishieni kwangu, minas salati fi, kunisalia kwenye Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani hakika sala zenu zinahudhurishwa kwangu. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, wa kaifa tu'ridu salatuna, vipi zafikishwa swala zetu alaika kwako, wakad arimta, na ushaoza we, ushazikwa kaburini, ushaoza, za kufikaje? Ai balait, yani ushaoza. Kala, akasema inna Allaha harrama ala al-ardi, hakika Allah ameiharamishia ardhi an taakula ajsada al-anbiya, kula miili ya manabii. Ardhi ni haramu kula miili ya manabii, kwa hiyo hawaozi wao, kwa swala zenu zinafika kwao. Na siku nzuri ni siku ya Ijumaa. Jamani, siku ya Ijumaa Ndio kuna somo halisomeshwi jamani, fiqhul aulawia, tunakuwa hatutambui hicho kitu. Kuna somo la kisheria linaitwa fiqhu aulawia, yani kutambua vipaumbele katika dini. Kuna kitu kinaitwa vipaumbele. Ibada hizi haziko sawa sawa, zapitana kiubora. Hata ile unayoiona pengine ni bora katika wakati fulani, basi kwa wakati fulani inakuwa si bora. Twaelewana? Kitendo cha kufanya ibada ya hija tunaambiwa hakuna malipo ila nini? Janna, si ndio? Lakini Allah anasema aja'altum sikayata alhaj wa imarata almasjid alharam kaman jahada fi sabilillah kama man amana billahi wal yawmil akhir. Hivi mnafanya nyinyi, mnajaalia kitendo cha kuwasimamia mahujaji, kuwapa maji, vyakula na mengineo, na kuimarisha ule msikiti mtukufu wa Maka, mnaona ni sawasawa na yule aliyemuamini Allah na siku ya mwisho alafu akapigania jihadi? Kwa maana hawako sawa. Mwenye kumuamini Allah, manake Muislam anapigania jihadi, atakuwa ni bora kuliko mwenye kufanya nini? Kusimamia mambo ya hija. Ikiwa kwamba kutakuwa kunahitajika kufanya jihadi. Lakini kwa hiyo hizi amali haziko sawa sawa. Kusoma Qur'ani tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma harfu moja walipwa 10. Sawa, lakini si bora. Nieleweke uzuri, kusoma Qur'ani ukiitoa Suratul Kahfi kuliko kumswalia Mtume katika siku ya Ijumaa. Narudia, kusoma Qur'ani ni ibada moja kubwa kweli kweli. Mtume sallam amesema harufu moja kwa 10 na unazidishiwa zaidi ya 700 na zaidi. Lakini kuisoma hiyo Qur'ani ukitoa Suratul Kahfi, maana Suratul Kahfi imekuja kwamba siku ya Ijumaa kuna sunna ya kusoma Suratul Kahfi Ijumaa, Ukiitoa Suratul Kahfi, sura nyingine zilizobaki kusoma siku ya Ijumaa si bora kuliko kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu imekuja nasu kwamba kumswalia Mtume siku ya Ijumaa ni bora. Kwa yule atakayekaa na msafu akapiga juzuu 10 akapiga 20, tuko pamoja eh? Na atakayekaa kimya akawa anamswalia Mtume kwa wingi sana, mwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata faida zaidi kuliko mwenye kusoma kwa wakati ule. Twaelewana? Kwa wakati mwingine itakuwa vingine. Sasa ukisoma fiqh al-aulawia ndio itakufundisha kwamba hapa ibada bora ni ipi kuliko ipi. Wakati wa sala ya faradhi ikifika, hakuna ibada bora kuipita ile iliyokuwa ni wakati wake. Tufahamiana? Hata usikie kuna ibada bora kiasi gani, lakini madhali huu wakati ni wa ibada fulani, hakutakuwa na ibada ya kuipita ile ambayo imo ndani ya wakati wake. Nyumbani kwake mtu anakuwa na nguvu eti. Nyumbani kwako we una nguvu kumpita mkubwa mwingine yoyote. Nyumbani kwako wewe ndio mwenye nguvu, ibaki yeye atumie mamlaka yake, lakini wewe ndio mwenye nguvu, sababu ndio kwenye mamlaka yako. Kwa hiyo na ibada kwenye nyakati zake zinakuwa na aula zaidi kuliko wakati ibada nyingine. Haya, wanasema inna min afdali ayamikum, hakika miongoni mwa siku zenu bora, yauma aljumaa, ni siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo faakthiru alayya, kithirisheni kwangu, minasalati fi, kunisalia. Fa inna salatakum, kwa sababu swala zenu, maarudhatun alayya, zinahudhurishwa kwangu. Fakalu, masahaba wakauliza, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah we, wa kaifa tu'ridu salatuna, vipi zinafikisha sala zetu alaika kwako, wakad harimta, na ushaoza, ai balaita, ni ushaoza ushachaka. Qala, akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi, hakika Allah ameiharamishia ardhi, an taakula ajsada al-anbiya, kula miili ya manabii hayaozi. Manabii wameharamishiwa na waja wema jamani, si lazima manabii. Manabii ndio imekuja nususi, lakini hata waja wema waliokuwema kwelikweli, na hiyo imetokezea kufukuliwa makaburi ya watu muda mrefu, lakini wakakutikana si manabii, wakakutikana miili yao bado ipo na wala haijatiwa sumu. Mie na wewe, ukifa sasa hivi watu ukifika asubuhi basi kushaanza kuoza, kwa sababu tuna midhambi mengi. Allah tuhifadhi. Tano, wa fi sunani Abi Daudi, katika suna ya Abu Daudi, an Abi Huraira, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, imekuja bisnadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma min ahadin, hakuna yoyote, yusallimu alayya, atakayenisalimia mimi, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah hunirudishia roho yangu, uhai wangu, hata arudda alayhi salam, ili nimrejeshee nimjibie salamu yake. Salamu alayka ya Rasulullah, anakujibu. Kwa maana hii tunaweza tukasema Mtume huko kaburini kwake yu hai muda wote, sawa? Kwa sababu mimi na wewe tu hatumswali na hatumsalimia, lakini watu duniani wanamswalia na kumsalimia kila wakati. Kwa maana hivyo anavyojibu tupo, ina maana ya muda wote atakuwa Allah amemrudishia roho yake kujibu tu salamu za watu. Tuko pamoja? Tunatakiwa tumswalie Mtume, lakini pia tumsalimie vile vile. Tuelewane? Sita, rawa al-Imamu Ahmad, imepokewa na Imamu Ahmad an Abi Talha, kutoka kwa Abi Talha al-Ansari, qala, amesema asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliamka Mtume rehma na amani juu yake, yauman, siku moja, tayyibu nafsi, yani roho yake iko nzuri sana. Kuna siku unaamka shekhe, umeamka vizuri, vijana wanasema, na kuna siku unaamka umeharibiwa siku. Sasa siku hiyo aliamka asubuhi vizuri sana, yuko tayyiban nafsi, nafsi yake iko vizuri, ukimwangalia tu unaona kwamba mzee leo kaamka vizuri. Yura fi wajhihi albashur, paonekanwa kwenye uso wake furaha. Ukiangalia, na Mtume ndivyo alikuwa akifurahi, basi ukiangalia uso unajua mzee leo kafurahi. Na akikasirika, ukiangalia tu uso wajua leo mzee kaharibiwa siku. Yura fi wajhihi albushur, paonekanwa usoni kwake furaha. Qalu, masahaba hawajamuacha wakasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, asbahta alyawma, umeamka leo, tayyiban nafsi, leo nafsi yako iko vizuri. Yura fi wajhika albushur, paonekanwa usoni kwako furaha, mamama wamekufurahisha nini? Qala, akasema ajal, ndio leo nimeamka vizuri sana. Kwa nini sasa? Akasema atani ati, amenijia mjaji, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, kwa maana malaika. Faqala, akanambia hivi, bwana, ujumbe uliopo niliokuletea, man salla alaika, atakayekuswalia wewe, min ummatika, katika ummati wako, kataba Allahu lahu, anamuandikia Allah mtu huyo, biha, kwa kuswalia huko, ashara hasanati, mema 10, wamaha anhu, na afutiwa yeye ashara sayiati, mabaya 10, warufia lahu, na ananyanyuliwa yeye ashara darajati, daraja 10.
Na isitoshe waradda alaihi mithluha, na yeye anarejeshewa mfano wa kama kile anachokipata alichomuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndio maana Mtume kafurahi sana siku hiyo. Qala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathiri, wa hadha isnadun jayyid, hadithi hii sanadi yake ilivyokuja ni jayyid. Hadithi ya saba, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani yake amesema, man sarrahu, yoyote atakayependa, an yukala lahu, apimiwe yeye matendo yake, bilmiqyali alawfa, kwa kipimo kilichotimia. Man sarrahu, yoyote anayependa, an yukala lahu, anayependa kupimiwa matendo yake yeye, bilmikyali alawfa, kwa kipimo kilichotimia. Idha salla alaina ahlul baiti, pale anapotutaka kutuswalia sisi watu wa baiti Rasulillah. Kuna sala ya kumswalia Mtume sala peke yake, sawa eh? Na kuna sala ya kumswalia Mtume pamoja na ahlu baiti Rasulillah. Kwa hiyo anayetaka apimiwe kwa mezani iliyotimia, pale anapotaka kutuswalia sisi watu wa baiti Rasulillah, faliyakul, na aseme hivi: Allahumma salli ala Muhammadin, e Mola wangu mmiminie rehma na amani Muhammadin nabii, aliyekuwa nabii, wa azwajihi, ahlu baiti zake hawa na wake zake. Sasa wale wenzetu hawa wake zake wanaona si katika ahlu baitihi, sawa eh? Na ndio huwatukana wengine kina mama Aisha Allah radhiallahu anha, lakini ni katika ahlu baiti Rasulillah. Na ndiyo maana hapa imekuja kwamba kumswalia, kuwaswalia ahlu baitihi, anaanza kwanza Allahumma salli ala Muhammadi, Allah Mola wangu mmiminie rehma na amani Muhammadin nabii, aliyekuwa ni nabii, wa azwajihi, na wake zake pia wamiminie hizo rehma na amani, ummahati lmuminina, ambao ni mamama wa waumini, wa dhurriyatihi, na vizazi vyao, wa ahlu baitihi, na wale watu wa nyumbani kwake wote, kama sallaita ala ali Ibrahima, kama ulivyomimina rehema hizo kwa watu wa Ibrahima, innaka hamidun majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa na ni majidu, ni mtukufu mwenye kutukuzwa. Unapoleta sala hii inakuwa umemswalia Mtume na pia umewatakia rehma ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi utakwenda kupimiwa kwenye kipimo kilichokuwa aufa. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Nasai, imepokewa na Abu Daudi na Imamu An-Nasai. Nane, an Ubay bin Ka'bi, kutoka kwa Ubay bin Ka'bi radhiyallahu anhu kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha dhahaba thulutha al-laili, unapoondoka thuluthi mbili za usiku. Thuluthi mbili za usiku manake kwenye saa nane nane ndio thuluthi mbili za usiku eh? Manake usiku una masaa 12, ukiugawa kwa tatu wapata 4 4 mara tatu. Sasa 4 mara 2 ni 8. Kwa hiyo thuluthi mbili manake pale saa 8. Ukishaondoka haya masaa kwenye nane nane za usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama akisimama, faqala, anasema ya ayuhannasu, enyi watu, udhkurullaha, hebu mdhukuruni Allah, udhkurullaha, mdhukuruni Allah. Jaat rajifa, umeshakuja baragumu la kwanza, tatbauha radifa, limeshafuatiwa na la pili. Jaa almautu, mauti yameshakuja, bima fihi, na yaliyomo ndani ya mauti. Jaa almautu bima fihi, yamekuja mauti na kilichomo katika mauti. Qultu, sema Mtume akitangaza, mimi nikasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inni akthiru salata alaika, mimi katika ukisema mdhukuruni Allah, mimi namdhukuru, lakini nakithirisha sana kukuswalia wewe, ndio dhikiri zangu. Akthiru salata alaika fakama aj'al laka, sasa nifanye ngapi min salati, katika sala yangu nikuswalie mara ngapi?
Maana umesema kidhukuruni, dhukuruni, dhukuruni, basi mie dhikri yangu na kuswalia sana, wende katika adhkari yangu niliochagua nikuswalie mara ngapi? Fakama aj'al laka, ni yani nifanye idadi gani min salati ya kukuswalia wewe? Qala, Mtume akamwambia mashiita, upendavyo. Hakuna idadi maalum, upendavyo. Qultu, nikamwambia arrubu, muda wangu ninaokaa kufanya adhkari, robo ya ule muda nitumie kwa kuswalia wewe, yatosha? Tupo pamoja? Yaani kama nimeamua mimi kawaida muda ninaokaa kufanya adhkari nakaa masaa 4, je, robo ya kikao changu nikikuswalia wewe yatosha? Manake kama ni saa moja nzima, huu muda mwingine nitumie adhkari nyingine. Tupo? Arrubu qala ma shita, akamwambia upendavyo. Fa in zidta, akamwambia ukizidisha, fa huwa khairul laka, ni bora kwako. Yani muda ambao wewe wakaa, kwanza wakaa, maana hapa tusipiane moyo, tunasema muda ambao wakaa, hakuna akaae bwana wewe. Wewe mazali kushakuja kuswali hapa tayari ushatoa salamu, ushaelekea kibala al-mashariki wal magharibi, wasubiri pepo tu, labda pepo punda. Si Allah kasema bwana, laisa albirra bi an tuwallu wujuhakum kibala al-mashriqi wal magharibi, kwa kule kuelekea tu mashariki na magharibi, ushaswali hapo ukatoa salamu hivi na hivi ndio basi tena. We pale umesimamisha nguzo za Uislamu, bado Uislamu sasa. Hamunielewi ningesema hivi eh? Mtanielewa tu. We unaposwali hujafanya Uislamu, umesimamisha nguzo ya sasa, bado Uislamu ufanye. Maana si wenyewe twajua zile nguzo ndio Uislamu wenyewe. Zile ni nguzo jamani. Ukiambiwa msikiti, nguzo za msikiti, hizi nguzo sio msikiti wenyewe. Msikiti ni kitu chengine kimesimama kwenye hizo nguzo. Pasi na hizo nguzo basi utabomoka msikiti. Pasi na zile nguzo Islamu, Uislamu utaanguka. Sasa Uislamu, miongoni mwa Uislamu ni haya miamala na maadhkari ambayo utakuwa unayaleta. Kwa hiyo anasema, je, robo ya muda wangu ninaokaa mimi kuleta adhkari ni utumie robo nzima kwa kukusalia wewe? Akamwambia utakavyo, lakini ukizidisha ni aula, khairul laka eh? Kultu, nikasema anisfu, haya nitumie nusu nzima ya kikao changu kile nikusalie wewe, halafu nusu iliyobaki nigawe kwa kufanya adhkari nyingine. Qala, akamwambia ma shiita, utakavyo, lakini fa in zidta fa huwa khairul laka, ukizidisha nusu ni bora zaidi kwako. Ndio nikakwambia kuna watu shekhe wamswalia Mtume mpaka wapangwa jina, waitwa sahibu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa ukizidisha ni bora hiyo nini nusu eh? Qultu, nikasema aj'alu laka salati kullaha, haya nifanye kukuswalia wewe katika sala zangu muda wote naokaa. Qala, Mtume akamwambia idhan, ukifanya hivyo tukfa hamuka, utakingwa na matatizo yako yote, wa yukfaru laka dhambuka, na patasamehewa dhambi zako. Kumbe waweza ukakaa kikao cha kufanya adhkari, adhkari yako yote ikawa ni kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiingia katika babu la adhkari utakuta adhkari ukizisoma kila moja utaona bora hii. Ukisoma faida za adhkari hii utaona nakamata hii. Ukija ukikuta nyingine utasema kumbe ile cha mtoto. Lakini jamani, salatu ala nabi ni katika adhkari moja kubwa sana, lakini adhkari kubwa zaidi ni la ilaha illa Allah. Imekuja maneno Mtume sema la ilaha illallah ikiwekwa Kwenye mezani upande mmoja, sawa eh? Halafu upande mwingine viwekwe vingine vyote, umweke pembeni Allah tu peke yake, basi la ilaha illallah itanyanyua vyote. Waileta mara ngapi wewe kwa siku? Mpaka kwa ingia usiku hujafanya hiyo, kashangaa hii leo hujasema la ilaha illallah. Tupo eh? Hizo zote watu wanazileta, lakini wengine tuna taasubi mbaya, ndio maana hatuleti, au sio? Sema mimi sasa nikileta la ilaha illallah si nitakuwa kama wale nani wale. Kuna watu sitoona, ushawajua wale, ushawajua eh? Nitakuwa kama wale nani wale ambao wewe waona ni watu wabaya kweli kweli hao. Atakuwaje mtu mbaya wakati analeta adhkari? Ni muono wako tu ambao unaona vibaya, sawa eh? Ndio ile aliyosema Allah subhanahu wa la yasharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan, sitokee wanaume wakawadharau wengine, wanaweza kuwa wale wadharauli wao wakawa ni bora kwa Allah kuliko wenye kudharau. Wewe waweza kujiona ndio shekhe sana kwa sababu wafanya sana sala, wapiga kablia, wapiga baadia, tena tena kweli kweli, huachi. Tupo eh? Ukajikweza wewe ukajiona ni bora zaidi kuliko wengine. Wengine wanasali hizo swala zote unaswali wewe, lakini pia wanakamata na nyuradi kweli, wanapiga adhkari, wewe hupigi. Tena hizo nyuradi si kwamba wanapiga tu, wana ile fikul aulawia, wanachagua ile ambayo wanajua hii bomba zaidi kuliko hii, ndio wanakamatana nazo. Kwa kudharauliana tusifanye, kwa ufupi. Inshallah. Hadithi rawahu Tirmidhi.